Moja ya kitu pia Uchebe ambazo mimi naamini hatujafanya interview muda mrefu sana, na of course tunajaribu sio kuongea yote kwa undani, basi hata juu juu kidogo, kwa sababu ni mtu ambao pia vijana wengi wanamwangalia kwenye engo ya ufundi, wanajua Uchebe ni star, star wanampelekea magari watu maarufu, kwa hiyo wao pia wanajifunza vitu vingi kupitia kwako. Kuna kipindi Uchebe ulikuwa ni mtu wa Mungu sana. Na hii issue ilianza kuharibika pale baada ya wewe kugombana na Shilole na nini, watu wakaanza kusema kumbe Uchebe ndio mbona alikuwa mtu wa Mungu sana na sasa hivi imekuwaje? Unahisi kile ambacho watu wanaamini kuna baadhi ya misingi ya dini Uchebe nani kidogo ni sahihi au stili bado ni mtu wa Mungu? Na kama ni mtu wa Mungu inakuwaje labda kwenye bata, miziki na nini, dini inaruhusu?
Yani labda niwajibu watu waelewe kwamba mimi Muislamu na namshukuru Mwenyezi Mungu sijabahatika kuzaliwa katika Uislamu, japokuwa nilisilimu lakini naupenda Uislamu na sitoweza kuacha Uislamu. Nitakufa kwa shahada la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa siwezi kupoteza imani yangu mimi. Ukiniona nipo kokote huko nipo tu, lakini imani yangu iko pale pale, bitaqallah, nafsi yangu. Na hapa napokuambia kama nikichelewa msikitini hapo ulipokaa hapa nafasi hii kiti na kikaga hapa mbele nageukia kibla na swali. Kama nikitingwa sana na kazi. Yeah.
Kwa maana hiyo
Mimi sijaacha kuswali na siswali kwa ajili ya mtu.
okay.
Yeah. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Je, watu wanakuona na baadhi ya cups zile vikombe na nini, watu wanahisi labda unaonja pombe.
Yale ni maji, yale ni maji ya kutosha. Wale kwa karibu yangu wanaelewa. Siwezi kuwanufaisha wanadamu wote nikawaelewesha ninachokitaka mimi. Au ujue tu kama mimi pombe situmii na Mungu aninusuru, situmii kilevi chochote. Mimi hata Red Bull yenyewe ni kwa sinywi ile. Baada ya watu kuniambia hivi hivi kuifuatilia nikaona sawa. Ni energy ya kawaida. Ukitoa energy nyingine mimi sinywi.
Uchebe, nataka nikuhamishe kidogo. Of course tuko na mtu wa Mungu. Siwezi nikasema Sheikh au Ustaz, lakini ni mtu ambaye unafuatilia masharti ya dini ya Kiislamu vizuri, kwa sababu hata sio kuongea tu, tunakuona hata kwenye vitendo. Huwezi kuongea neno bila kumtia Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ishara nzuri kwamba mtu anamfuatilia Mungu sana. Na uliza swali na nitaomba ushauri wako na nitaomba utoe maoni yako. Juzi ilionekana clip ya mmoja ya mtu ambaye alideo ni mhamasishaji wa Simba, ambaye pia anaitaja taja dini sana kwamba mimi ni Muislamu na vitu kama hivyo, na wewe pia uko ni Muislamu. Nataka utoe maoni yako kulingana na dini. Hapa tuongee kwa ajili ya kumwataki mtu, tunaongea maoni kuhusiana na dini ya Mwijaku ambaye alisema kwamba Simba ingefungwa, ingetolewa na ile timu kutoka Botswana, yeye angetembea uchi eneo ambalo yupo yeye mpaka Mwenge, na naamini alikuwa Serena, kwa angetembea kutoka Serena mpaka Mwenge uchi kama Simba ilifungwa. Na ahadi ambaye alitoa alishindwa kuitimiza. Simba kweli walifungwa na hakufanya vile. Tukiacha hili tuongelee, unahisi katika misingi ya dini mtu kuongea vitu kama hili inaleta picha gani, na kama vijana, na nini dini inasema?
Cha kwanza wanasema wala tahajjus. Mwenyezi Mungu alifikiria mbali kusema wala tahajjus kwa sababu tusichunguzane. Walu likulli umatin lumaza alladhi jamaa malahu waqtala. Na pia kusengenyana si jambo zuri, lakini labda kaka yangu Mwijaku mimi sikusengenyi isipokuwa nakwambia, na kuambiana kuna njia nyingi tunafahamika sisi. Ni haramu iliyoje Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema bitaqallah, mcheni Mwenyezi Mungu, ogopeni ulimi wenu, chungeni sana ulimi wenu. Kuna kauli zingine sio thabiti ukaongea kwa ajili ya kuridhisha tu dunia ni matwanga. Of course ni mtu ambaye anapenda sana on trend, anapenda sana umaarufu. Anatafuta kwa njia nyingi sana. Lakini mwisho wa siku ni mfunze, inaweza kuwa ni baba bora. Lakini mtoto atapomwona baba yake kwa hivyo inaweza kuwa ni baba si bora. Sababu huwezi kutangaza eti mimi nitatembea utupu wangu, alafu leo mtoto wako wewe leo anasoma St. Mary. Sawa, anasoma shule ambayo yenye maadili. Kesho anasikia vitu kama baba yako anafanya vitu hivyo, anajisikiaje? Au anaangaliwa vipi huko shuleni? Kwa hiyo vitu vingine riski zake angalie vya kutafuta. Achunge sana ulimi wake. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuna malaika wawili ambao wanaandika kheri na shari. Kwa angalie riski yake, simpeleke pupa, awe na subira. Kama riski yake atapata inshallah. Kwa hiyo aangalie na maneno mengine, awe na kaba, apunguze maneno makali sana. Hususan ni Muislamu, ni Muislamu mwenzangu. Na kwenye Uislamu iangaliwe ni mkubwa wala mdogo. Yani iko hivyo.
Sawa. Kwa Kwa maana hiyo alichoongea ni dini hairuhusu kabisa.
Airu si sawa. Yaani si sawa kabisa.
Na labda mtu akiongea vitu kama vile kwenye dini kuna adhabu yote au ni wanafuatwa kufanywaje?
Adhabu pale, cha kwanza kutangaza utupu wako ni haramu. Yaani uwezo ukautangaza utupu wako. Eti mimi leo Ashraf Sadiki ile maarufu Uchebe nitatembea uchi wangu hutupu hapa na Kimara, haramu. Na nataka kuona utupu wako. Na aliyakuwa umeoa una mke mzuri. Vitu vingine ni siri bana, wewe na mkeo. Uvione wewe na mkeo tu. Hapasi kuona mtu mwingine yoyote. Sasa ukisema ukidhalilisha hivyo, na maana umeshaenda katika mali mpaka ndio umemdhalilisha mpaka mkeo. Sana staajabu pia mkewe yupo tu ashindwa kumuelimisha mumewe. Yeah. Sababu ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakuja kutuhukumu sana vizazi vyetu hivi ambavyo tunavyoishi navyo. Cha kwanza watoto wetu, hamari zetu, mali zetu, wake zetu. Tutakuja kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tumewachunga vipi. Sasa wewe ni mchunga ambaye tunakutegemea uchunge familia yako, wewe ndo unaanza kufanya vitu kama hivyo. Mimi hata kama nina mapungufu yangu sijakamilika, na hiyo nafsi yangu si nafsi yake. Mimi pia na mapungufu yangu, lakini singependa mapungufu yangu mimi nielekeze katika familia yangu. Na ndio maana hata ukiangalia story yangu nilivyokuwa nyuma, naweza kama nilikuwa na baba bora, nilikuwa mwanamke wangu nilikuwa nimebahatika naye, au wake zangu niliobahatika kuwa nao na mimi, walikuwa na swali, walikuwa wanafanya kila kitu ambacho kinachompendeza Mwenyezi Mungu. Yeah, hiyo.
Wow, mashallah shongo. Okay, hilo nahisi swala la Mwijaku tusiende sana kwa sababu unaweza ukamkufuru Mwenyezi Mungu pia.
Haitakiwi, nikakosea sana.
Yes. Ni kwa ajili ya kwa sababu anasema jambo likiwa baya unaweza ukalitoa kwa mkono au
Kwa kauli tu, alafu kwa mapenzi.
kwa kauli yako.
Sisi Waislamu tuna mapenzi. Fadhakiri ina maana dhikra. Kwa maana ukumbusho na mfale amini. Kwa hiyo Muislamu awe makini sana na kauli zake. Yeah.